Msimu uliopita ukiangalia timu ilikosa hamasa, hata tajiri mwenyewe alijiweka pembeni, na ndio maana akatuomba msamaha mashabiki, wana Simba nisameheni, timu nimeiweka pembeni, sasa hivi nimerudi. Na ndio maana sasa hivi unaona Simba, yani msimu huu tumeamua kuanzia sisi mashabiki. Mimi nimetoka wapi? Si Makumbusho hapa wapi? Sio Bomba Mbili? Ndio ujua msimu sisi tumeamua. Nimetoka Makumbusho hapa nipo hapa Bomba Mbili. Huu msimu mimi nimeamua, nataka ubingwa, nataka kombe la shirikisho. Ahmed Ally anasema huu msimu anaiona timu ikicheza nusu fainali. Ahmed Ally jicho lake la pili. Sisi mashabiki tunaiona timu hii ndio timu tutachukua ubingwa au hapa wa shirikisho.
Mpaka mvuke makundi.
Huu kundi Simba ndio timu kubwa, yani ndio timu legend, yani ndio timu kubwa. Timu top katika kundi zima. Simba ndio timu yenye CV kubwa.
Na Waarabu wawili pale.
Mwarabu nani? Mwarabu ana CV kumpita Simba.
Kuna bingwa yule Tunisia
Bingwa Tunisia sisi hatusumbui msimu, sisi tunachukua ubingwa wa Afrika, tunachukua ubingwa wa ligi kuu. Hizi salamu tunazipeleka. Hakuna timu inaweza kumzuia Simba asichukue ubingwa katika ardhi ya Tanzania. Tumeamua kwa uchawi, kwa mpira uwanjani hatuwezi, kwa sababu tuna kikosi kipana. Wakinunua mechi hatuwezi, si kwa pesa, kivyo vyote.
Bwana, umeona kocha mpya wa mtani jana?
Mkocha hamna kocha bwana, kuna kocha mle?
Ah, shehe.
Kocha kacheza mechi ngapi? Kocha ni kacheza michezo 6, kasare michezo miwili, kafungwa michezo minne. Huyo kocha mpya sio shida.
Timu ilikuwa mpya ile, wachezaji walikuwa
Wewe unamjua kocha vizuri hivi? Unamjua kocha? Umemwona mtaalamu yule mzee Masuti? Unamjua Masuti? Fadlu Masuti, ushawahi kumwona anavaa shati la 200 yule? Yule kocha baba. Kocha ana CV, ana diploma, anajua abadilisha vipi mchezo. Mechi ya Pamba si uliona alichokifanya, umekiona? Kapumzisha tu watoto wote. Wewe ile Simba msimu ulioisha unaweza kumweka Shabalala benchi. Simba msimu ulioisha unaweza kumweka Shabalala kwenye ubao. Lakini Simba hii Shabalala kwenye ubao, Kapombe anataka kwenye ubao, kila mtu anataka kwenye ubao na fresh. Ndio maana timu kikosi kipana. Simba na kikosi kipana. Ukiona timu inacheza, yaani ukiona timu inacheza wachezaji ndani na wa nje tofauti, hiyo sio timu kubwa.
Toa nini?
Hiyo sio timu kubwa. Yanga wamepoteza mechi, wanakwambia kwa sababu kuna wachezaji wanne hawapo. Wamepoteza CV ya timu kubwa. Timu kubwa yote ilipo, wowote anaoanza na performance ni ile ile. Ndio maana kikosi kipana, ndio Simba. Simba sasa hivi Simba inapiga mpira mkubwa, mechi ngumu na Pamba, lakini Shabalala yuko benchi. Haujamwona Shabalala yuko benchi? Haujamwona kaka benchi? Kashika tu kichwa hivi Shabalala. Ndio maana kikosi kipana. Mimi napotaka matokeo, hata kucheza Omari Omari napata matokeo.
Sawa kabisa.
Omari Omari kaingia juzi, matokeo nimepata. Wewe unatumia nguvu zako hizo. Wewe una nguvu unatumia. Sisi mpira babu, mpira fitina. Sisi msimu tumeamua, ndio maana ubaya ubwela. Ukileta fitina sisi tuna fitina kuliko wewe. Wewe una fitina kutushinda sisi. Sisi tuna waganga mpaka Kigoma. Tuna mganga na nikanguo hivi juu hamna kamba. Sisi tunaye. Wewe unaye mganga huyo. Huu msimu kazi wa nani msimu huu? Kazi na hii inatoa onyo kwa wana Yanga. Furaha yenu ya mwisho kushangilia jezi.
Kwa maana yake mnawapumulia.
Yaani furaha ya mwisho Yanga kushangilia jezi. Hawana furaha nyingine yoyote. Waendelee na sikukuu yao, wanatembeza vijora. Maana Yanga sasa wamekuwa wataalamu, wanatembeza vijora kila sehemu. Vijora tu wanagawa vijora ndo kazi yao. Wewe ukiona timu imefikia hatua anashangilia jezi, mpira umeisha. Sisi hatushangilii jezi.
Kwa maana yake furaha yao mwisho ni jezi, maana yake mchezo wao dhidi ya Al Hilal ni vipi?
Jezi, Hamna Yanga, narudia kwenye kundi. Yanga ikipata pointi 3 ili kundi na hata kushangilia mpira.
Ah, shehe.
Hili kundi la Yanga ikipata pointi 3 na hata kushangilia mpira. Narudia kila siku.
Ashindwe kupata ushindi Jumanne.
Nisikilize. Sisi wataalamu wa mipira, mimi ni kocha, nina leseni kubwa ya CAF Pro. Kwa hiyo mpira naujua. Yanga decline of performance. Kiwango kimeshuka kitaalamu sisi hapa.
Hiyo kitaalamu sasa.
Yaani kitaalamu, kama sio kocha hawezi kuelewa. Yanga na decline of performance. Unaelewa vizuri? Kikosi ni kile kile. Angalia matokeo ya msimu ulioisha na msimu huu yanafanana.
Amekuja mtaalamu mpya sasa.
Mtaalamu nani kocha anacheza? Nisikilize. Mimi kocha. Sisi makocha hatumfundishi mchezaji kucheza mpira. Sisi makocha tunaleta mbinu kwenye kikosi. Unanielewa vizuri? Kazi ya kocha huwezi kumfundisha Chama mpira. Chama unaweza kumfundisha mpira? Aziz Ki utamfundisha mpira? Kocha unaleta mifumo. Kwa hiyo kama unakuja na mifumo, wacheza mchezaji mlevi, mchezaji mlevi.
Sasa mifumo si ndio hii ya Ujerumani imekuja.
Leo Jumaa ngapi? Si Jumapili. Leo si Jumapili. Tembea baa za mjini 4. Ukimkosa mchezaji wa Yanga anakupa hela. Baa 4 za mjini ukimkosa walevi.
Wana mechi Jumanne bwana.
Walevi wale sio walevi. Mechi hiyo Jumanne wale walevi wale.
Kocha alivyokuja tu mara ya kwanza risala yake hataki mlevi. Ndio kutaka kujua wale walevi.
Hataki na shida.
Simba msimu tulichokifanya sisi kabla kukusajili hataki mlevi.
Kocha risala yake ya kwanza.
Kocha mpya alivyokuja tu hataki mlevi.
Cheza nani pale sasa?
Nani? Ndio kaambia mimi sitaki mlevi, kama wewe mlevi tafuta timu. Kwa hiyo Chama sasa hivi ana kazi. Chama bila pombe haendi uwanjani. Chama bila pombe uwanjani hachezi mpira.
Kweli kabisa. Kaisha.
Aziz Ki umemwona mzee wa shisha?
Bila shisha.
Mzee wa shisha, Msonda, Zambia ile. Zambia wote pombe. Kuna mtu anaweza hapa shughuli. Simba maustazi wote. Simba umkuti mchezaji analewa. Kwanza principles za Simba za msimu tulioweka, mpango mkakati. Tajiri kawaita wachezaji wote. Masaa 18 wamekaa chumbani wanakaa wana discuss. Timu yangu sitaki mlevi, sitaki starehe, na kila mchezaji wa Simba kawekewa kifaa popote anapoenda anaonekana yuko wapi. Marufuku. Tunataka ubingwa wa Afrika, tunataka ubingwa wa ligi kuu na hamna mtu akutuzuia sisi kivyovyote.
This is Mbughi TV.
Habari, kazi na Sara.